Because sisi from the first moment we've known, tumejua vile relationship ina work. At some point mnaweza achana.
Yeah, mnaweza achana, especially mkiwa young.
Yeah, na si vibaya kuachana. The big thing sisi, by the way, we had ni kama wazazi wanaitwaje, like ni people we look up to, walikuwa wanatu prepare for hizi vitu.
Yeah.
Yeah, walikuwa wanatuambia anything can happen.
Oh, okay.
Yeah, but at the end of the day, hii kitu ikihappen inafaa kuacha nyi wote mkiwa place poa.
Yes. Iza jo iko nini, so lazima niulize jo. Uliacha kulala kwa kitanda kimoja when? Like before you moved out? Because of course kuna hii phase vile nilikuwa nasema mmeanza kukosana, the parents will try to make you stay together, si ndio? Because the parents loved what you had built together. Ama si maparo alitry like ndoa ni kuvumiliana.
Yeah, Of course, yeah.
We've been through enough sisi. Yeah.
Yeah, of course, but sasa sisi wawili we were in that position that tunaweza ambia wazazi enyewe msijaribu kutu convince, sisi ndo tunajua what we are going through, so we don't want.
Yeah, okay.
Yeah.
Alafu unajua hii question lazima ikue, anaitwa nani? Kibe aliuliza MungaiEve, so lazima pia mimi nikuulize. Was it about cheating? Who? Ni macho ya nani ilistray? Akasema, yeah, I can get better. Because unajua mlifika level fulani where both of you became very attractive. Yes? You as a man, you have money. So money makes you attractive. You know that, right? Like mademu anakutaka. Yeye on the other side she had money, her own money, and then kwa maboy wale wako nje wako like, hey, udem kande za lala na yeye, kuna heshima fulani nitakuwa nayo kwa streets, like, hey, mi ndio ninyang'anyaga Trevor dem yake, mi ndio nili. So hiyo pressure, nani macho ya nani ili stray kwanza jo?
Okay, first of all, sisi hatukuachana because of cheating. Yeah.
Okay.
Hatukuachana because of cheating. As I said before, couple yetu, it was just like any other couple.
Okay.
Every day mko na mambo ya message imepatikana nini, just like any other couple, you get? So sisi hatukuachana because of cheating. Yeah.
Oh, nani ulipatikana na ka message fulani hapo?
Hapana, hapana. Mimi simu yangu hakuwa anaangalia like simu yangu. Yeah, pia mimi sijaangalia simu yake. So hatunge nini because of cheating.
Yeah.
Yeah.
Okay. So hii time she offers to buy you out. What happens next? Hii time does she have all the logins? Like, because unasema story inakuwaga wewe ndio ulitengeneza mpaka Instagram yake, si ndio? So what happened? Like uliamua kumpatia Instagram, ukaamua kuchukua.
Instagram si, by the time tuna come kukua in a position hatuelewani, sikuwa na Instagram because nimekwambia from the first moment singetaka hata kuwa na hiyo Instagram because Instagram ni kitu intimate.
Yeah.
Yes, siwezi taka kuwa nayo. So yeye ndiye alikuwa nayo na log everything ilikuwa, yeah.
Okay, so ulikuwa na YouTube.
Yeah.
Oh, so mkaamua, si mulifika hiyo level sasa mkaamua kusplit wealth.
Yeah.
Mi niende na hii, we uende na hii. Ama hiyo ikufika?
Ilifika, of course, tuliongelea hiyo. Yeah.
So wewe ndio ukaamua kuchukua YouTube.
Hapana. Haikuwa hivyo. If umekuwa ukifuatilia, Eve, kuna time uliona aliacha kufanya content YouTube.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah, si ndio?
Yeah.
Kuna time aliacha kufanya content YouTube. And basically aliacha because I feel like money is coming through Instagram, I'm pushing YouTube and the money is coming to me. So in short, it's like she's working for me. So she stopped because she felt like she's working for me. And akaamua kufocus na Instagram yake. Yeah.
Oh, ndio time ndio sasa mkageta ama the other help sasa.
Yeah, so I started, nilianza kutafuta other presenters because Eve alikuwa ameanza ku lose interest in content creation, alikuwa anataka kuwa business woman.
Presenters, yeah.
So nilikuwa najaribu kutafuta other people wenye wanaweza shikilia because ilikuwa imefika pia point kuna some interviews haizi fanya because of course kuna vitu zingine unaweza outgrow kwa industry, huwezi fanya pia kila kitu.
Yes, I understand.
Yeah, so nilianza kutafuta at least other people who can do the same stories because this is a media company, tunataka stories zote, does not matter. Yeah, but sasa Eve haizi kuwa in a position ya kuzifanya, so that's why tulianza kutafuta other people. Yeah.
Oh, okay. Alafu hii time pia stories za breakup zili happen. There was the rumor, like one of the rumors nimeona kwa Kwa YouTube, not YouTube, kwa I think X ama hata Instagram, ni kuna time umempiga. So lazima nikuulize jo, 'cause wasa wananijuaga mi nakwaga hapa jo nikiambia wase jo stori za kupiga dem jo azi.
Yeah.
So uliwaichapa Eve?
Nimekwambia hivi. Eve alienda kupeana tea kwa Edgar akitumia akaunti ya beshte yake kujisafishia. Una get?
Okay, hiyo uko umetuambia nakani kitu shambia best yako. So ati acha tu rewind.
Oh. Oh, there is, no, nimekwambia hivyo like sijasi eti siko nakwambia si hapa before previously nimekwambia Eve alipeleka tea yake kwa Edgar through account ya beshte yake. Hiyo mambo ya akiongelea
Oh, okay.
Yeah, being replaceable.
about hiyo mambo ya being replaceable.
Mm.
Hiyo story ilikuwa a long story, ilikuwa na mambo mob. Hiyo akisema sijui Trevor sijui did what nini nini. Alikuwa amekimbia kupeana hiyo story ndio change story because kuna demo alikuwa amepeana tea hapo, akapeana screenshot yenye Eve alikuwa amenigonga na mwiko. So nilikuwa na bandage hapa.
Oh.
So hiyo story ilikuwa inachoma that dem like sijui mademu akipiga maboy amuongeleangi nini. So akaenda kupeana tingi because do you think if angekuwa na evidence eti mimi nimempiga angepeana kwa Edgar?
Oh, okay. Lakini jo ni interesting jo.
Wewe unaweza enda kusema kwa Edgar boy wangu amenipiga na uko na evidence na uko nayo kwa simu upeani. Edgar si of course anakuambia send evidence. Angeishaituma ya kwanza.
Mm.
Yeah. So alienda tu kuchange story ndio isikuwe ni kama dem anaweza piga boy na isikuwe big, big deal nini.
Edgar.
Yeah. Na buda kwani mko mnapigania sembe alipigaje na and isa kana nacheka nini nacheka saizi 'cause na assume usha heal. Alikuwa napika ugali ukaenda pale hii ugali unapika ugali kama niko Murang'a
Like where? Ngoja haijaiva.
haijaiva. Kwa sembe ya Wajaka, Waluya na Wakisii lazima ikuwe imefika level fulani ya yeah. So ilikuwa niaje kakugonga na mwiko?
Ilikuwa tu petty things nini, ilikuwa tu si story ya maana because after all sitaki ikuwe eti ni kama nampaint vibaya but ni kitu ilishapita, you know, yeah.
Yeah.
But ilikuwa something small, ilikuwa tu charger, nilikuwa natumia charger yake and she was, why mbona unatumia charger yangu?
She got charged up.
Yeah, akakasirika akachukua simu yangu akatupa, you know.
Simu. We, najua
Ni story tu petty tu.
kuna vitu zingine unanionyesha kwa sababu unajua nimezoea ile if yuko composed like
The naive.
See, that's yeah.
yeah, okay. So na after fight kama hii you still ili happen ka bado mna msha separate ama this is before you separated?
Pole. Hii ilikuwa time yenye mi nilikuwa naishi kando. Mi nilikuwa naishi somewhere else.
Oh.
Nilikuwa nakaa mtu kwa nyumba maybe kuchange ama kutulia, you know, yeah. But hatukuwa tunaishi pamoja like weekends. Yeye pia alikuwa like hii nyumba ilikuwa ni ile base unaweza pitia tu kuchange. Yeye pia alikuwa anakaa kwa mabeshte zake. The same way pia mimi nilikuwa nakaa kwa mabeshte wangu. So tulikuwa maybe ile once once tumekam.
Oh, okay. Lakini jo nini 'cause I think another thing ile tumeskip ikikam kwa hii story ni kabla hata tubonge jua the reason why breakup yenyu ilikuwa hard to understand ni there were a lot of things mko mnafanya pamoja, yes? Kazi nakumbuka kuna time pia watu walikuwa wanasema Trevor ni mweak 'cause Trevor anatengenezea azi keja ya madha dem na hajatengenezea madha yake keja.
Dem brand.
So lazima nikuulize, una build ya madhako a house? Were you building at the same time?
No. Well, so many people hawakuwahi understand as to why tuliamua kubuild kwa kina Eve before to, you know, yeah.
To build kwenyu.
And it's because wanaangalia kitu as a relationship. Mimi nilikuwa naiangalia as a business. By the time tulianza kujengea kwa kina Eve, brand yetu, brand ya Eve ilikuwa imeelevate, ilikuwa another level. Na and we needed to pump it na tuifanye, tuipatie more value. Una get? Mambo ya branding sio kila mtu ata understand, eh?
Yeah.
Because and lazima ukuwe kwa hii business ndio understand what branding is na value ya branding ni gani. Sisi tulikuwa tushafika position in life that we are no longer working with companies zenye zinataka tuwatafutie sales.
Yeah.
Tulikuwa tuna work na companies zinataka brand association.
Oh, okay.
Una get? Yeah.
Rewind selector. Explain.
Yeah, so brand association ile kuna brand kubwa ina work na Chris Brown. Si eti juu Chris Brown atawaletea sales, ni juu ni Chris Brown.
Yeah.
At some point tushaipata a very big deal, ni vile sijui nini ilisimamisha. Si tushaipata deal ya kuwa brand ambassadors wa Crocs.
Okay.
Na kuna Africa, kuna Africa, Nigeria, it's Nigeria and then Kenya. So Eve alikuwa faa kuwa brand ambassador wa Crocs Kenya.
Mhm.
But nini ilisimamisha?
Okay. Na iko inafaa kwa do ngapi kwani?
I think Crocs wa domob sana ni Crocs, bro. Hiyo ilikuwa ni meeting ya Zoom. Ukiona umefanya meeting na wazungu Zoom, just jua hiyo ni pesa, because they were willing to pay kwa rate card yetu vile iko. And our rate card is massive juu tunaona rate card mbili. Tulikuwa na rate card mbili. Kuna ile ya kupea mtu wa kawaida, alafu kuna ile ya big big brands.
Yeah.
Yeah. So tulifaa to work na wase, but I think walipatianga anaitwa Lil Nas, walimpatiaga deal, nikaa jamaa aliuza Crocs zote bwana kwa store.
Oh.
Mm.
Zikaisha za kutumu Afrika.
Damn.
Sijui, I don't know, but at the same time ndo alikuwa anapewa jamaa deal. So I don't know nini ilicause by this, kumbuki. But that's one of the deals, that's one of the brands yenye tulikuwa tu big brands yenye tulikuwa tu work nazo. Na watu kama hawa si watu wanataka sales, ni watu wanataka brand association, unaona?
Yeah. Yes.
Hiyo ni one of them. Kuna so many pia Kenya, kuna brands zinataka association, si eti ni zote zinataka sales. Ni kama ukiwork na Coca-Cola, kwani Coca-Cola wanataka uwauzie soda?
Kitu ka
Na wako na watu wananunua soda every day.
Mm-mm.
Au ni watu wanataka brand association ama wanataka visibility.
Yeah.
Yeah, so tulikuwa tumefika point tuna work na brands kama hizo. And ndo Eve pia kuwe na value pia pale nje, like ndo brand mtafute kijua who dem, there's a reason tunamtafuta, lazima akuwe well packaged.
Yeah.
Ako na gari poa, anaishi place poa, amefanya hii na hii, amechange hii kwa society, tukiongelea hata Eve ni one of the people wenye ame influence so many people kuanza their own YouTube channels. Hiyo yenyewe ni something big if you know, unaona.
Yeah.
So kuamua kujengea wazazi wa Eve it was in terms of branding, like kuongeza value kwa brand yake. Because it's ni news, Eve amejengea wazazi wake nyumba iko worth over 10 million, it's big news na inakuweka in a position.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, so hawenye but ilikuwa design na nani? Architect mliget for
Artpace. Walikuwa wanaitwa Artpace.
Ilikuwa ni bonge la nyumba. Ishamalizwa?
Sijui amefikia wapi 'cause mi nili pull out, but I'm sure ishapakwa rangi na vitu. Maybe iko almost kwisha, I don't know. Yeah.
Ilikuwa inatengenezwa wapi? Ilikuwa Murang'a.
Murang'a.
Oh, but ilikuwa ni nyumba poa sizi za door window, nini, window door window.
Ni nyumba, ukiona nyumba iko ushago na imechukua, nyumba iko ushago na imechukua budget ya over 8 million, si nyumba ndogo. Yeah.
Oh, okay.
Okay.
So ilikuwa mkishatengeneza yake, 'cause pia lazima tuiangalie as African men.
Yeah.
As African men si tutaangalia tushindole. Buda utatengenezaje kwa ma in-laws before utengeneze ocha?
Yeah.
So uko na hiyo plan for mother?
Of course niko na my own plans, eh? But now the problem with Kenyans huwa wanakaa chini wanafikiria ni kama kila mtu wazazi wake wanaishi a miserable life. Kuna wazazi wengine pia wako sawa.
Yeah.
My father was an engineer, retired. My mom is a teacher.
Oh, okay.
Yeah, so huwezi kaa tu chini ufikirie tu ni kama kila mtu anaishi like ushago kwao ni mbaya. Yeah.
Oh, okay.
Mm.
So how kwani uli pull out from the house ama ni ume pull out after relationship ishe, so huwezi tengenezea?
Yeah. No, si kwa ubaya, si kupull out kwa ubaya. Ni juu me and we like we are not, hatuko pamoja, and she does not need my help. Ako na mambo zake.
Okay. So alafu ni biashara zingine mko mna run pamoja ni gani tena? Because nilikuwa nasikia apart from media mko mnafanya few businesses pamoja.
Airbnb. Yeah.
Ilikuwa Airbnb.
Airbnb. Pia tuko na shop ya kuuza viatu. Yeah, na zingine zenye sasa ni online based businesses. Yeah.
Oh, okay. Shop ya kuuza viatu? Bado iko?
Yeah, iko. Kuna mtu anairun.
Saizi nani anai own?
Me, I'm not part of it. Mi nikitoka hadi Airbnb niliachia Eve. Yeah.
Oh.
And I wonder why people are saying Trevor alitoka Eve. It's like I took every, you know, people watu wanadhani YouTube iko na so much money that mi nilitoka na do. By the time nilikuwa natoka, Eve had not be doing content. You are, when you creator, you know, Eve hakuwa anafanya content.
Yeah, najua.
So basically there's no money that was coming through there. So huwezi sema mi nilitoka na kila kitu. The reason nilichukua hata hiyo YouTube is because kuna like 8 employees behind that YouTube wenye wanahitaji kulipwa every day, every month, unaona.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so singeacha like niache tu labda Eve ana dream ya kuendelea na media, because I knew Eve ana dream ya media. And also Eve pia hakuwa hata na dream ya online. Hakuwa na dream ya, oh, alikuwa anataka tu kufocus na business.
Yeah, sasa hii ya Instagram hii.
So singe, yeah.
So
So singeacha tu hiyo YouTube hapo with the employees wenye wako hapo without caring watakula nini, wataenda wapi. So that's why hata siku accept, sikukubalia hata ya kuuza the brand, maybe kuuza shares ama kufanya nini.
Yeah.
Yeah.
So hii Instagram, nikikurudisha nyuma kidogo, hii ya Instagram ukisema mnatengeza mita, hii mita inakaa maje? Ni like how many brands are you posting?
So many. Yeah.
Oh, so mna charge per month ama per?
Okay. Yeah, per month.
Okay.
Sometime nipo ukipata client wenyewe anaweza kulipa in 6 months, but sio just only big brands ndo wanaweza. Yeah.
Okay. Alafu Airbnb, hii Airbnb yenyu nakunga, there's a time that there was a story it was robbed, na ilikuwa robbed na the infamous couple, ilikuwa gani, boy fulani na dem fulani.
Yeah. Yeah. Wa suitcase.
Yeah, but sasa hizi story, of course you never know, whatever you see online inakuaga, you can never trust what you see. So how true was this? Mlikuwa robbed?
Yeah, ni kweli.
Apartment ilikuwa gapi?
Iko?
Where was the apartment?
Kilimani.
Kilimani. Oh, okay. So walifanya gani nini?
Ilikuwa ni msee ame okay, even though, okay, ili happen hivi by the way. There's two ways unaweza pata client wa Airbnb. Number one, through an agent.
Yes.
Number two, maybe direct mtu akiku-DM. So hawa madem, huyu dem na huyu boy wali call agent.
Okay.
Wakamwambia tunataka nyumba hii na hapa na hapa for one night, tunaenda airport. So one shida moja na maagent wa Kenya, wanafikiriaga tu share yao ya do. So akikwambia nyumba kama hiyo nyumba yetu ni 10K, akikwambia 11 ama atachukua hiyo 10 akwambie client ametoa 9, amekula thao yake.
Yeah.
So ashughulikagi kuomba ID.
How big was the apartment? Ama is the apartment?
2 bedroom.
3.
2.
2 bedroom. Okay.
So ashughulikangi kuomba ID na vitu kaa hizo. So siyu msee akatucall. Akatuambia niko na client hapa na ni one night anaenda airport. Actually hatukuwa tunataka. Mimi nilikuwa sipendi client one night, like sikubalingi kabisa.
Yeah, oh, okay.
Yeah, because hao watu watakam, aingie kwa nyumba, atachafua, you'll have to pay madhe wako wa kufua just because of one night, one night. Unaona si poa. So tukaamua tu, badala ya nyumba inakaa hivyo tu na huyu boy ametuitia ni beshte yetu na anatupeanga clients, acha tumwambie tu apatiane.
Apatiane.
So akapatia client. Kumbe client walikuwa wamedanganyana ni mama na mtoto, but akakam huyo kijana na huyo dem yake.
Yeah. Na dem.
So akakam wakaingia around saa 4, I think saa 4, saa 5, na wakatoka 5 asubuhi. But now vitu walifanya kwa hii nyumba, like waliturn nyumba upside down.
Okay.
Wale renovate.
Yeah.
Walirenovate nyumba. So wakaiba wakapotea. So sisi waliiba vitu worth 200K.
Waliiba nini?
Yeah.
Tuka TV haiko hapo.
Hapana, TV wangebeba
Vikombe ni nini hiyo? Iko kwa.
sahani. Kwanza kitu waliiba kitu mbaya ni hizo art walls. Hizo art walls zingine ni expert.
Oh, okay.
Yeah. Art walls, bed sheets, curtain, hadi carpet bana. Sijui walibeba aje carpet.
Yeah.
Wakatoa lights. Kwanza kitu mbaya ni walikuwa wanang'oa lights za nyumba wanabeba. Wakabeba vyombo, wakabeba extra bed sheets na nini ni vitu kama hizo.
Okay.
Yeah. In short ni vitu kisum up ni around 200.
200,000.
Yeah.
Na nyinyi mnakam kudiscoverje vitu zimeibiwa? Like,
So tulikuwa na client mwingine anafaa kuingia kesho. So tumetuma client akaangalia nyumba. Anaingia kwa nyumba anashindwa, wait, hii ndio nyumba mmekaa mniambie niangalie. It's messed up. Akatutumia video. Hiyo time Eve alikuwa OC. Alikuwa Aga Khan anafanyiwa procedure, alikuwa na issue fulani. Alafu tunaangalia video, we, hii ni nyumba inakaa hivi. So ikabidi tumekimbia huko.
Yeah.
Kufika huko tulishangaa sana bana, nyumba iko upside down, inakaa sijui aje. Then tukaanza kufuatilia, tukaangalia CCTV, tukaona ako kadem. Yeah, tukapost, kumbe ameibia watu wengi, watu wanamjua.
Yeah, okay.
But now the boyfriend ndo mwizi, huyu dem amekadanganya tu juu ni kadem.
Yeah.
Because aka dem ni kayang, kako kama 21.
Oh, okay.
Kadogo. So boyfriend wake ndo alikuwa mastermind behind hiyo wizi.
Yeah.
So few weeks later, with the help of DCI nini, tukashika udem.
Yeah. Kumshika hakushikwa na boy because sisi tulikuwa tunataka huyo boy because tunajua huyo boy ndo mwizi.
Yeah.
So aka kadem kakaekwa hapo Kilimani police station.
Dem umesema iko how? Around how old?
21 ni kadogo.
21. Okay.
22, 21 ni kadogo. So kakawekwa ndani. Tukingoja labda tuone kama huyo boyfriend wake atamkujia.
Atakuja kumwokoa.
Dem alisema, first of all dem alisema huyo boy ndiye alikuwa amemdanganya, amemweka kwa hizo vitu zote na akamwacha. Hata wa date waliachana. Yeah. Na the reason ya dem alishikwa, bank yake ilifreeziwa, DCI walifreezingi ya bank account yake.
Oh, okay.
So yeye kwenda ku withdraw do akashikwa.
Oh.
Kaambua freeze.
Akashikwa akawekwa ndani. So vile udem ako ndani, tukaanza at least kujua more about udem na hii biz yao.
Yeah.
And that's when tuli realize aka kadem yenyewe ni boyfriend amekuwa akimdanga.
Also walikuwa wanaendaga tu round na hizo suitcase, wanaiba kila kitu, wanajaza.
Wanaiba, wanafungua ma account za Instagram, Facebook, eti wako na my BNB Mombasa, wanagonga gonga wazungu. Yeah, so udem ilikuwa knowledge ya boyfriend wake. So nikaambia Eve, aka kadem ni kayang, si ukaachilie tu, because Eve ndiye alikuwa ame nini kesi.
Aliripot kesi.
Yeah, ndiye alikuwa ameregister hiyo kesi. So nikamwambia siuachilie udem because ni kadogo na maybe amesha learn lesson by kupeleka hizo inakuwa inda ama indani ya maboy.
Yeah. Yeah, inda, I don't know, but najua jela ni jela.
Yeah, so dem amekaa huko, I'm sure amepigwa na life, wazazi wake wanalia.
Okay, rewind selector. Dem akashikwa. After dem kushikwa, mkaitwa, mkaambiwa shes yuko hapa. So mkaenda police station. So hii time mshaandikisha kila kitu. Akakuwa arraigned in court ama what happened?
Alipelekwa court, but sasa
Hamkutry kusettle out of court? Like sasa juu kama ameiba.
okay, si lawyer wetu aliambia, lawyer Eve aliambia wazazi wake wa compensate vitu zenye udem aliiba.
Yeah, waliiba around 200,000.
Yeah, pesa tulitumia. In short hiyo kila kitu, si unaelewa?
Yeah, okay, so tuseme waliiba 200,000. Mliluzu client wa siku ya kwanza.
7 to lose client 7 days because it take 7 days kuundwa.
Okay, so that's 270. Alafu 50K kwa lawyer, that's 320.
Tulitumia 50K kwa lawyer. Alafu kuna pesa tu unatumia hapa down nini, unajua pia lazima uweke mafuta.
Yeah, wacha tuipush to 300 and 350.
Kurefusha mkono wa serikali.
Yeah.
Lazima uweke mafuta.
Wacha tufikishe 350 hapo.
In short, eh? Okay, hiyo.
So mliitisha do ngapi?
Alafu ongeze another 60,000 yenye nao tuli have kununua curtains because kampuni ilikuwa inatupea curtains walisema now this time round tuwapatii, nunua.
Oh. Okay. So let's say 410.
So ongeza hiyo. Yeah. Pia unaweza ongeza labor hapa pale ni nini. In short ni kama 5 so.
Oh, so mliitisha 5 so.
Si mimi sikuwa nataka hiyo kesi bana.
Yeah, so if akaitisha 5 so.
Lawyer Eve akaitisha 5 so.
Yeah, what happened?
Hiyo familia of course ainge manage 5 so ni domo.
Oh. Dem anatoka from a humble background.
Yeah. Ainge manage, wakamwambia mwache tu atoke nje tuwatafutie do nini. But hakusikia. Eve alisema no. Mi nilishinda nimemwambia huyu dem ni myang, mpe tu another chance because after all most of the things zenye ziko kwa hii nyumba hatukubuy. Sasa tukitaka kuset up Airbnb we don't buy anything.
Yeah.
Bed tutapewa, kiti tutapewa, bed sheet tutapewa, vyombo tutapewa. Kitu tutabuy ni TV na fridge. Hizo vitu zingine zote tutapewa.
Na pia mkitaka mlizapewa ni vile, yes, na understand.
Yeah, ni vile electronics kupewa ni ngumu.
Mkiflex tu. Yeah.
Yeah, so basically ukitaka kuset up an Airbnb hakuna kitu unatumia, utapewa. So dem hata vitu aliiba tulishapewa. Achana tu na yeye, amesha learn lesson. But madema hapa nje hawapendanangi tu. Mbona?
Wacha hata nikuulize, dem mwenyewe ama ni msupu? Unajua kaa ni kadem ka supu.
Dem nani msupu, siko baya.
Oh, okay. Hata kama mimi ni hivi niko, hiyo ni mzuri,
Hapa haikuwa hivyo. Kadem ni kadogo tu, ni ka innocent na you know.
Oh.
Kamesha learn life, alafu ni mtoto mdogo. I'm sure kukua hapo prison si rahisi kwake. And maybe anaweza change life yake.
Hii case ili happen when? Which year was this?
Time haijaenda sana.
A few months ago.
Yeah.
Dem yuko ndani bado?
Ako ndani.
Oh, so cause bajo unafanya jo, cause hivi vile tumemzoea ni dem fulani.
Okay, for me na feel Wakenya walipea Eve a second chance. Ye pia anaweza amua pe udem a second chance, amwachilie tu.
Because huyu dem ni myang, na hiyo ingekuwa ni mzee ni sawa. Huyo ni mtu ameamua, but huyu dem ni myang, labda alidanganywa na ako kwa boyfriend kake.
Oh, wow.
You know.
She's too sahi anaweza rectify. I think amelearn lesson.
Yeah, anaweza rectify. Amesha learn actually. Pia mi sipendagi nikiona wazazi wa mtu wanalia sana. Hiyo inaniumiza sana. Because na imagine what if ingekuwa ni mimi niko kwa hiyo position ama sister yangu. Because ingekuwa ni huyu dem ni mwizi ile serious, hata wazazi wake hawangekam. Si ndio? Si kuna wezi wanakuwa wameachiliwa hadi mzazi hawezi kam.
Yeah.
But ukiona point yenye mzazi amekaa, inamaanisha ni mtoto mdogo. Hajijui tu.
Oh, wow. So dem iko jela gani ama hata ujui?
Yeah, so sijui, maybe niulize, okay, unajua sikuwa nafuatilia kesi because by the time mi nilianza kuifuatilia naambia dem amwachilie, ilianza kuleta issues pia na kwa familia yangu sasa.
Unamtaka?
Unaacha tu, yeah.
What?
I think at the same time pia yule jamaa alikuwa na clout chase na Eve pia ako ndani. Yule mwenye alikuwa anajifanya polisi.
Oh, huyo namkumbuka.
Yeah.
Yake ilikuwa nini? Nakumbuka hiyo story ya karau fulani.
Alisema alikuwa na eti alidate tu dem.
Before mjuane. Before me udate Eve. Alirushwa ndani? Msemenya kwa karau?
Hapana, alikuwa content creator tu.
Nani alireport case? Eve bado?
Of course, mimi siwezi report hizo kesi za ujinga eti ume clout chase na mimi. Ukitaka hata kusema nini enda useme huko, mimi I don't care. So but mademu kwa hivyo tu feelings tu.
Hiyo ni mshani D Ian DFWE, don't fuck with Eve. Yeah, ana furahisha, ana nini the Kenya prison sector.
Cause yeah.
So uboy yuko ndani for what? Misuse of a computer.
Cyberbullying na kuchukua pesa kwa mtu forcefully inaitwaje kwa hizo mambo za law? Yeah.
Hey, damn, yenyewe Eve achekagi jo. Oh, kumbe ndio ilifanya kuforgive tu.
Cause def you that mess with, yeah.
Eh? Yeah, jo, dem tu ni nini. Alafu nini, of course hii time rumor yenyu ilianza kuanza ati break up, kulikuwa na hii photo ili happen. Was it early this year? Ile sasa ulikuwa usha move on. Uli move on haraka aje jo, mpaka ukapigwa picha. Oh, lakini si haraka kwa sababu separate last year.
Haiko haraka, wase wana feel ni haraka juu.
Yeah, mlikuwa msha separate last year.
Yeah.
Hiyo photo ilipigwa, ulijua inapigwa ama ulishtukia tu iko online?
Huyo dem ni best yangu. Nilipiga tu picha naye nikijua like si ni best yangu tu. That's why hata mimi haikuwa big concern because si eti ni mtu tumejuana naye leo.
Yeah.
Yeah, tumejuana kitambo. Yeah.
Oh, okay. But still hii maisha yako si 'cause kitu moja nilikuwa nasema juu yenyu ni first of all you became famous, eh? The two of you, and you are rich. So we as a rich man mademu anakutaka, si ndio? Eve as the woman she was, of course alikuwa na attract all sorts of people. Niko sure maceleb, kulikuwa na maceleb kadhaa kwa inbox ama kwa ijua.
No, of course. Okay, siwezi jua like kuona but najua tu like, huwezi kosa.
Yeah. What about ma politician? Kwa sababu pia wakosagi, 'cause nasikia ma politician hupendaga sana news presenters.
Eh.
Yeah.
Hey, kwanza kuna jamaa moja jo.
Yeah.
Si nani, kuna CS fulani alisikia swali kiulizwa mpaka
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. So see at some point si lazima mlikuwa na both access to your phones and So huko hiyo na kamse fulani hata ka utamtaja huko hiyo naka
Mm. Yeah. Of course wako wengi tu wako, yeah.
Oh, watu walikuwa na slide. Sasa watu walikuwa namwambia nini? Pia walikuwa na reason ile design I can do better.
Ah, si wanaambia tu nikaa hebu nikumbuke. Naambia hujachoka kukaa kwa crown. Hutaki German machine.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Oh, crown die. Okay, aya.
Hujachoka kukaa kwa kirauni.
Wanaume achelewangi you guys.
Yeah, oh, okay. Alafu sa wewe pia si madem niko sure alikuwa nakutaka juu ya what you did with Eve, eh?
Yeah.
'Cause kuna dem ataangalia aseme if Trevor can do this with this girl, he can do the same with me.
Yeah.
So hiyo temptation kuna ifaitaje? Manaka apart from temptation haujaipata kadem kamoja kakakustress ukashindwa, hii inaenda wapi jo, hata niletea shida kwa familia.
Mimi kama umeni reach out through Instagram naye hapo hakuna mahali itaenda. Juu one mistake ni Instagram ilini verify. So nakuwaga very careful na mtu na chat na Instagram.
Yeah.
Maybe tupatane kwa ground tunaweza ongea. Yeah.
Oh, okay. Na siku move on inakuwa hard kiasi ama
Mbona?
sio? Like kama 'Cause unajua siku hizi inakuwaga like internet ni mwisho wa kuonana.
Hey, maybe nilishapata mtu, bro, sitaki kumove on, sitaki kunini.
Yeah.
Yeah.
Okay. And so the business msha go separate ways, but kuna wase wanasema Trevor never kept his end of the bargain.
Yeah.
Kuna this infamous video where uliulizwa mkiseparate what's going to happen, ukasema mkiseparate utamwachia hizi vitu zote, even the YouTube channel, lakini vile mliseparate haukumwachia.
Yeah. Video.
That means you did not keep your word. Unachukuaje hiyo story?
Okay, basically hiyo story ni maybe the way nilisema ndo sikupeana more information on what namaanisha nini. Una get? Because there's a difference between a profile and a brand. Leo hii mwafu kama tuna work na wewe hata tukosane, naweza kuachia profile but siwezi kuachia brand.
Yeah.
Yeah. Under MungaiEve there's a profile. Hizi page unaona, Eve Instagram, hiyo ni profile. Nobody cares about a profile. Unaweza baki nayo. But now there's a brand behind MungaiEve, you know.
Yeah.
There's a brand. Of course hata tuachane, I will still be affiliated with this brand. Lazima in one way or another kuna vile inanihusu. But now the profile unaweza fanyia anything unataka. You see? So that's why I said mimi tukiweza achana na Eve naweza mwachia hizo platforms, no? But not the brand. Hizo platforms ni sawa, but not the brand.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. So with the platform sasa ukamwachia.
Yes, and that's why mimi tukiachana na Eve sikuchukua hiyo hata hiyo Instagram yake. And I've told you before, hiyo Instagram ndo in the year 2023 Instagram ndo imetumekia do, not only us creators wote Kenya wamekuwa wakimake money Instagram.
Yeah, joma corporates.
And yes, you know, and that's one of the few things zenye zina affect hii nini yetu. Because utapata mtu ako na YouTube but no one cares about your YouTube. Sasa kila mtu ame corporate, watu wamekimbia ku advertise kwa personal blogs zenye sasa ni Instagram.
Yeah.
For instance, you can imagine kuna mtu ako na YouTube kubwa sana but ana any endorsement, but at the same time, okay, maybe ni value, maybe ni value, but labda hatujapatia YouTube an opportunity tuone pia kama inapeana value, you know, because kuna watu wengi najua wengi hata hawana followers but wako na so many corporate deals just because of Instagram.
Yeah. Yeah.
So mtu kama huyo hata hana haja ya kuingia YouTube, you know.
Okay.
Unaget?
So unasema the brand and okay, kama imechukua Instagram na ndio ilikuwa inaingizia do, inamaanisha yeye iko sawa financially, iko sawa financially, iko set, si ati anaenda kuwa dented in such a way that anaweza enda up akinini.
Yeah. Yeah, kwa sawa. No.
Oh, okay. And so siku hizi hakuna kuongea, hakuna, like it's over, it's over.
We used to talk. Tulikuwa tunaongea until niliona ameanza kunitumia lawyers wakiniomba mambo za upuzi sana. Ninashindwa kwani lawyers hawana kazi za kufanya hii Kenya.
Oh.
Eti lawyer ananiambia nitumie YouTube plug yake. Bro, YouTube plug inasaidia nini?
Oh, ila nini?
Yeah.
Yeah. Oh, juu imeandikwa MungaiEve.
Yeah.
Okay. Mtu patogania 100,000 alafu ya 1 million.
100, yeah, 100.
Oh, okay. Walikuwa wamekwambia utume hiyo. Na pia nini, jina haikuleta shida? 'Cause jina of course saizi umechange to Kenya Online Media.
Yeah. You know, so many people believe like Trevor alifanya Eve mbaya nini, yet by the time me and Eve tulikuwa tuna come kuseparate, automatically I knew Eve is not for the idea of online.
Yeah.
So at the end of the day, I need to change this name because sitaendelea kuwork na hii jina ikiwa hapa, because hii jina already na ishakuwa ni kama ni ya mtu. Na sikukimbia kuregister hiyo jina. And now ni baki bado mi no, mi sikukimbia kuiregister hiyo jina, you know.
Yeah.
So naona watu wanashinda wakiniambia change, change hata hiyo jina toa hapo. It takes time, you know. Kwa simu ya mtu mwingine itakuonyesha imechange, kwa simu yako itakuonyesha haija change.
Oh, ile pale vile najenkat MungaiEve or something.
Yes. And for nini Facebook, Facebook we had so many numbers. Facebook si ile kampuni utaamka leo uchange jina tu hivyo.
Yeah, najuaga Facebook inakuwaga serious.
Facebook they are very strict.
Huwezi amka tu leo na uchange jina. Nimechange hapo before na wakaniambia it's under review. So watakaa hadi ile time watafeel yenyewe now you can change. And that's why you can see nilichange hadi hizo graphics na nini.
Yeah, kuonyesha wase tuna change.
Yeah, tuna change. But now Facebook haiwezi approve just immediate because watafeel ni kama number one, hii page ni mtoto alikuwa anacheza nayo akachange jina. Number two, maybe, yeah, maybe unaona, maybe ni mtu amehack.
It's hacking.
Yeah, so hawezi change immediately kwa iko under review.
Oh.
Yeah.
Okay, alafu ulichaguaje Kenya Online Media? Why did you feel like that was what best represented?
It's because sasa that's a very big topic and ni vitu nimekuwa nikilearn kwa industry, and it's one way yenye nilifeel inaweza change the game, because right now ukiangalia when hii time ya online now, the online digital marketing iliingia, corporates wote wanadhani now advertising in personal blogs, that's now the way to go. Wanasahau kuna watu wengine pia si tunafanya media in this online.
Yeah.
Kuna watu mnafanya podcast, but on Instagram you're not big.
Yeah.
But wote wamekimbia wakiadvertise for instance, na si kwa ubaya, hebu angalia Sue Owino ako na subscribers wangapi for Facebook, Instagram?
Yeah.
Hajafika 150. The reason natumia example ya Sue is because his husband is my close friend.
Yeah.
Sue ako na more than 10 big corporate brands: Kavagara, Rubis, Royco, Java, Carrefour,
Yeah, najua. Because of hiyo nini yake.
Indomie. Ako na so many, and because content yake ni poa.
Yeah, na ina engagement.
Yeah. Yeah. So tukiweka side ya watu kama hao, they are well sorted. But now kuna pia sisi wengine wenye tunafanya mambo ya media, like where YouTube is the platform yenye tuna nini content yetu.
Yeah.
Sio sisi wote hatuwezi kwa Instagram, but now everybody wants to advertise on Instagram. So the reason nili create hii Kenya Online Media is number one, ikuwe a home of everything that ina happen kwa online, unaona?
Yeah.
Even the name, i make it more easier. At least sasa uta have kusema iko nini ni kina no, it's Kenya Online Media.
Yeah. Yes.
Yeah. So kuna so many things tuna plan kufanya hapo ndani, ndo tumeanza kuexecute one by one. Actually sikuwa na enough time ya kurebrand. The only thing nilichange ni kuchange tu jina, hata si kurebrand, because sikuwa na time.
Yeah.
Mimi nilitumiwa demand letter, nikaambiwa you have 24 hours.
Oh, okay.
Yes, you have 24 hours to change the name MungaiEve from all your platforms. Yeah. So hata sikuwa na time ya kukaa chini kupanga how I want things to run. Yeah, sikuwa na hiyo time. So sahii ndo tumeanza kupanga. No, sahii sasa in short ndo tumeanza kurebrand.
Yeah, okay.
Yeah. Ile haikuwa kurebrand.
Na sasa ukiambiwa you have 24 hours na zile zitakuwa zimechange in 24 hours, hawaja kutumia other letters wakikuthreaten?
Sasa unajua lawyer tu anaweza fanya hivyo ni mshenzi mwenye hana kazi ya kufanya, because that's now beyond my capabilities.
Yeah.
Mi nimechange, Facebook imeniambia give us time we review. That's beyond me.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. 'Cause nikiangalia kitu kama YouTube, for example, naona tayari ni at Kenya Online Media.
Naona YouTube ukiwa huku nje, unaweza ona ni Kenya. Ukiingia ndani ni MungaiEve.
Yeah.
The reason inafanya hivyo is because this account was already verified.
Yeah.
Sasa nikirudisha jina MungaiEve hapa sasa utaona ile tick itarudi immediately. Itarudi immediately.
Oh.
Hii ni account ilikuwa verified. So lazima ita take time and time. Like it will take time for hii jina completely ipotee. Yeah.
Oh, okay. Na hizo nini mathreats, si umekuwa ukipata hizo threats za, "Oh, we are unsubscribing, we are whatever"? Una feel nini? Kwa nini watu wanadu hivo na and does that worry you?
Yeah. First of all, I understand why people need to unsubscribe is because the love they had towards Eve. And it's very okay to love someone.
Yeah.
No. Yeah, ni very okay. And I don't blame them for unsubscribing. But pia, if you want to support someone, enda tu msupport. It does not matter kama umeunsubscribe.
Yeah.
At the end of the day, utakuwa umemsupport if what you want ni kumsupport too. Yeah. And Kenyans need to know subscribing imaanishi a lot. Eh?
Yeah, najua kile unamaanisha.
Yeah, content ndo inamaanisha, content is the king. So either you subscribe ama you don't, as long as unafuatilia content yangu, hiyo ndo kitu ya muhimu.
Yeah.
Oh, okay. Na kwa unasema that Eve alikuwa shatoka kwa hiyo space ya kushoot na space ya kudo online. So vile ameanzisha a YouTube channel, do you feel like she's just trying to prove a point to you that I can do this, ama she actually wants to do it?
No. There's no need of proving. Hata haezi, najua haezi prove. Ni vile it's good. Ni poa kukuwa na YouTube because nimekwambia YouTube helps you build a community. There's a very big difference between YouTube and Instagram.
Yeah.
Ukiwa na watu 1 million wanakufollow YouTube, that's a community. You can sell anything. Do you know huwezi uzia watu wa Instagram just like anything? Kuna vitu specific wananunuanga.
Yeah.
But ukiwa na community unaweza waambia kuja event, watakam. Watu wa Instagram, not so many of them watakam, but YouTube is a community. Mtu anakufollow YouTube ni mtu anapenda what you're doing. Mtu anakufollow Instagram mtu anapenda labda vile unakaa.
Yeah.
YouTube is where you do the action. Instagram is where you show them vile unakaa poa.
Yeah.
Yeah, so building kukuwa na YouTube is ni kitu poa sana because hapo una build community. You can change lives. Si hivyo alisema slogan yake ni
Hii mpya hii.
yeah, one something at a time.
Yeah.
So hapo YouTube she can change lives.
Yeah.
Yeah. That's why ni poa kukuwa na YouTube.
Oh, okay. Yeah, nakumbuka, yeah, alisema like something close to that. Okay. Na sasa nini, hii story of course, mshafika pale umefika. Ameanzisha kwa hiyo interview, I think ali point to the fact that wewe ndio unaweza tuambia kwa nini mliachana. Uona feel yeye ndiye anaweza tuambia kwa nini mliachana, man? Because bado hatujui, because najua tu the business ndio tunajua, of course ili get ugly.
I don't know, no. There's no need for, yeah.
Ama hii ni sasa ni ile mystery we'll never know.
I no. Like the way nimekwambia sisi hatukuachana because of something special. You know, Kenyans wanangoja wasikie, yani there's a very big reason as to why tulikosana. No. Tulikosana tu just like any other couples wenye wanaachananga. Mnafika point mnafeel no, I can't, mi siwezi endelea. You know? Ye pia na feel enyewe because before tuachane tuliamua kupeana space.
Yeah.
Yeah, we had decided let's give each other space. But bado haikuwork. So by the time inafika place ya mnafeel haijawork, then you can mnaweza achana tu kwa uzuri.
Yeah.
And that's why sisi hatukuachana kwa ubaya. That's why tuliendelea kufanya biz. Yeah.
Oh, okay. Alafu pia kulikuwa na nini, kulikuwa na ile time vitu zilikuwa zina happen online a lot, eh? So apart from the fact that Kibe alikuwa hapo akikuenjoy akisema utakuja kuachwa na you are stupid for doing business with your woman, kulikuwaga na ile time ingine pia kitu limekigi headlines ni 2023. Kuna mse alikuwa accused of wrecking relationship yenyu. Hii nilionaga kwa Mambo Mseto, sijui kama ulionaga hiyo article. Yeah, ulikuwa na feel nini ukiona hizi articles like watu wataachana, then at a certain point people started pointing at specific people? Yeah, so unacheki kama ya Mambo Mseto ulionaga? Yeah, ulionaga hiyo?
Ndo nimeona.
Uliona?
Ndo nasema ndo nimeona.
No, ndio umeiona hivi. So hii time uko na feel aje kwa watu wajui? Naweza soma ile kitu iko hapa ama una shida na?
Okay, mi sina shida now because I no longer work with them. I have a new betting company that I'm working with.
Yes.
So at the end of the day pia isikuwe ni kama like tuna, you know.
Yeah, hauongei mbaya. With this is not about the company, it's about the individual, eh?
Yeah.
So story kama hizi ukiziona ilikuwaje? What was the pillow talk after this?
Sasa unajua mi nilikuwa ndani, ningekuwa mimi pia niko nje kama fan mwenye naangalia kitu nikiwa kama fan, ingekuwa a big deal, but mi nilikuwa at the center of it. So Kibe hata akisema tutaachana, bro, labda hata ulikuwa unasema tutaachana, labda tulishaachana. So haikuwa big deal kwangu because sisi from the first moment we've known, tumejua vile relationship ina work. At some point mnaweza achana.
Yeah, mnaweza achana, especially mkiwa young.
Yeah, na si vibaya kuachana. The big thing sisi, by the way, we had ni kama wazazi wanaitwaje, like ni people we look up to, walikuwa wanatu prepare for hizi vitu.
Yeah.
Yeah, walikuwa wanatuambia anything can happen.
Oh, okay.
Yeah, but at the end of the day hii kitu ikihappen inafaa kuacha nyi wote mkiwa place poa.
Yes.
Yeah, and that's why leo hii so many people don't think that mimi tumeachana na Eve and maybe kuna mtu mmoja ameenda vibaya, but that's not the case. Sisi tuliachana kama mapenzi imeisha.
That's one thing. The other thing, tumeachana kama in terms of business kila mtu ako sawa. Yeah.
Oh, kila mtu iko sawa. Okay. So and sasa ume rebrand, what should we expect from Director Trevor going forward? Bado utakuwa nyuma ya kamera ama utakuja mbele? 'Cause pia kuna watu wanasema the fact ulikam tukakuona ndio ilileta shida, that unge maintain huko nyuma.
Ni Kibe ndio anasema hizo vitu, and I wonder like, kwani Kibe ananionanga wapi? Kwani yeye ananionanga wapi yenye pia mimi mwenyewe naonanga sasa sijionekani? Yeye ananionanga wapi? Mimi nishaikuwa tu kwa interview mbili. Bro, just two interviews. Na YouTube yetu imepost video ngapi? So many. So if just two videos can make you feel like, no, this motherfucker is just everywhere, eti naonekana sana, eh? You know, like if just two videos can make you feel that impact, then bro, I can do, naweza fanya vitu mob. Ni vile mimi mambo ya kuonekana hizo sio vitu zangu. I had my own career yenye nilikuwa nataka kupush. This online thing was just part of my hustle. Ilikuwa kitu naifanya kama biashara. Mimi vile umeniuliza like what my plan yangu ni gani, nilikuwa nishaanza kuwork on my next thing yenye nilikuwa nataka kufanya, yenye ni music videos, short films na vitu kama hizo.
Oh, okay.
Yeah, nilikuwa nishaanza kuwork on that. But right now nataka kwanza hii Kenya Online Media irudi back to where it was, because rebranding is not easy. Ita take time ku push things hadi zirudi mahali zilikuwa. But at the same time kuna training nafanya fanya, pia mambo ya music production ni kitu lazima uende mahali uive ndo pia ukam ku make difference. For the longest time music videos zimekuwa zikishutiwa the same way.
Oh, okay. So unafikiria doing them in a different way.
Una get?
Na nini?
Yeah.
Kuinvest in film? Like hii design ya kina Abel Mutua? Is it something you've also thought about, ama you just want to do music?
Ni kitu poa by the way, but honestly to me in Kenya sijapata a way that you can sell the stuff and make like real money, because hata Netflix hailipi poa by the way. That's one of the things watu hawajui. Si eti inalipa do mob, but it's a good business. Ukiona Abel anafanya inamaanisha ni kitu poa. Yeah, but for me heri hata ni invest in media more. Yeah.
Okay. And what's future nini unaonaje?
Future?
Future traditional media? Because we ni moja the people who are futuristic enough kuona hii media ingine. So future ya traditional media unaionaje?
For me I can say it's a war, because bro, watu wako hapo ni wazee, hawataki kutoka because wao ndo wako na key ya hii kitu, wao ndo wameshikilia, you know, hawataki kutoka. Sahii ndo deal ya sijui Kenya Railways Authority ifike online media itakuwa years and years, because watu wako hapo wataidirect tu kwa nini, you know, mahali wataipeleka, you see.
Kwa gazeti.
Apart from magazeti kuna kwa mainstream TV zingine watapeleka, you know, and it's because hakuna mtu myoung hapo.
Yes.
Huyo mtu mzee hayuko online kujua nini inaendelea, ajui hata anaweza advertise wapi kwa hii online, unaona. So it will take years and years, but at the end of the day, we like it or not, online media is the future. Yeah, hapo ndo end game itakuwa tu future, because mahali sahii tuko ni mahali US ilikuwa like 15 20 years ago. Yeah, na that time mainstream ndo ilikuwa kusema, but sahii ukiangalia what's happening huko ni kunoma, na TV zimesurvive hata sio mingi, ni kana CNN na hao wengine.
No. Yeah, kunaendelea.
Yeah, so time is coming, time yenye wase kama nyinyi sasa hii podcast ndio itakuwa TV, like msee ako hapa the whole day, hizi mashows unaona hizi zinafanywa hapa na pale, itakuwa hizo. Si hiyo ndo kitu ina happen sahii in the US? Yeah, hiyo ndo kitu ina happen.
Yeah, nacheki.
So basically time is coming, tunaelekea hapo, and mi naweza urge corporates waanze as early as now. Hii budget wamekuwa wakitupea waongeze kidogo so that pia sisi we can invest more and wase wajigrow.
But oh, okay. Na hii story ya nini? I think still tunaenda tukitaja Kibe, not intentionally but because of things he said. Liona kwa interview ya nani, yake na MungaiEve akisema corporate, ati, corporate is dead or something.
How?
Okay, so can corporate die?
Never. And sasa wewe mtu hayuko YouTube anakuambia nini about corporate? You're not even on YouTube. Utakuja aje kutuambia about corporate? You don't know how we survive. You know, if corporate is not willing and ready to invest in you, there's nothing we can do. We are not the problem. You are the problem. Kibe alikuwa anasema eti YouTube haikumpatia notice, wali strike. Kwani akijoin YouTube hakusoma terms and conditions? YouTube can strike you even now. Bro, achana na channel ya Kibe kulikuwa na kama sijui 400,000 people. Kuna channels kubwa za 20 million subscribers zinaangushwa like one time.
Yeah, najua. Kwanza nicheki madem wazungu.
Ebu angalia kama hii channel ya sijui ni Cocomelon iko. Inaitwa Cocomelon. Hizo vitu watoto wana watch.
Yeah.
Iko.
Oh, sijui kama iko, but najua hizi channel za nini najua. Na hatutaki mtu get into his feelings juu ya ati juu tumebonga juu ya history ya Kibe. Kibe ndiye I think pia kwa hii interview alisema when you make a mistake he'll talk about it because it's out there. And the same way sisi we are talking about the mistake, because the mistake is assuming that unaweza survive in a media environment without corporate
The same way when he makes a mistake we can talk about it because
Yeah.
means una expect subscription. Na subscription is one of the hardest things. Umecheki mpaka Netflix wameanza kuambia watu there is no sharing passwords, no, like that's how hard it is kuconvince wasee everything is corporate.
yeah. So if do itatoka kwa corporate, itatoka wapi?
Inafaa kutoka kwa individuals, but inafaa kwa subscription model.
Like nasema in terms of nani alisema corporate is no long. Kama do itatoka kwa wasee, kwani sasa tutaanza kujiadvertise sisi YouTube, unaingia unapata advert yangu kama mimi.
Ndio nashindwa, because the only person ule ufanyaga individual advertisements ama the only platform ni actually iko nini. Sisi ni wale wase mse akitusupport tutamduia tagline, si ndio?
Yeah.
So itakuwa like saa tuseme Trevor ame support. So this episode is sponsored by DirectorTREVOR. DirectorTREVOR saying that from now henceforth suffering will never, si ndio? We will never, something like that. So we do that sisi, na sisi we do it for fun, just kushow ule mse ametusupport, this is what. But tunajuaga our subscription models, ile ikikam to membership na ikikam to Patreon, we have very few people subscribing to that because cost of living ya Kenya haiallow watu kuweza kusubscribe.
Yeah. Yeah. Not even cost of living. Bado hatujafika hiyo time.
Hatujafika hiyo time.
Yeah, hatujafika hiyo time. And that's why I wish my brother Andrew Kibe luck, because I hope your ya Afrika watu hawalipi. Watu mtu analipa?
I don't know what the model is supposed to be. Sijui na with all this nasema we wish you luck, we wish you nini.
Yes, juu.
The only thing that kusema ni deal with reality, and the reality is one thing: YouTube is a monster that cannot be killed.
Yeah.
Facebook is a monster that cannot be killed. Twitter are monsters that you cannot kill. So usiwaingia kwa biashara juu nataka kuwa ile, ingia kwa biashara juu nataka kuwa successful. Acheki.
Yeah.
So ile time akisemaga I want to kick YouTube out of Africa, and then some stupid guy hapo chini ule hajaidu media namwambia yes you can do it. You can't do it because it comes with, like, mi natumia vitu za Apple not because I want to use, but because ziko reliable.
Yeah. Yeah.
Ukianzisha kitu yako kuna siku ita drop because hauna servers, hauna ti umechukua a whole room full of servers, uta rely on other people's servers. YouTube I rely on other people's servers. Twitter I rely on other people's servers. So kuna hiyo whatever, but wacha nishinde kwa sure atakuwa hapa kwa comments, hey, buda unalamba rasa ya corporate hatuna. Okay, nime digress.
Okay, one shida ni kudeal na msichana knowledge ya vile hizi vitu zina work. It's not easy. Bro, going against YouTube, like kukua ni kama una fight YouTube, it's not easy.
Na si YouTube peke yake, wacha, let's bring it closer home. Ukianzisha TV station yako leo, hauwezi sema unaenda kutake Citizen out of business. Ikikam ni old school station, not at on YouTube, because on YouTube we have Millard Ayo who's bigger than Citizen, bigger than NTV, si ndio? But ikikam to airwaves, hawezi sema anakuja kumaliza Royal Media. Mabeste wako watakwambia yes, mimi nitakwambia enda uchekiwe kichwa hosi. So mi utanichukia juu nimekuambia the truth, but that is the truth. So uko nasema endelee. Niko nasema tu usiwapatie example na YouTube, because hata assume we are just talking about YouTube, we are talking about generally there are monsters you can't fight.
Like, yeah. Oh. Yeah.
Ama
Yeah, ni kweli. And being that hawa wanataka kufight, you need some of the things Because ya Afrika ni website, si ndio? Inahitaji Google, si ndio?
Google AdSense.
Si ndio? But at the end of the day inahitaji Google just way in one way or another. I believe inahitaji Google. So
But how do you tell a person that without them kuchukua na player hate? Because niko sure tukisema hivi, apart from yeye mafans wake, because as I said, a lot of them don't think, because mwambiaga watu like iko nini, number one principle mwambiaga watu ni you are allowed to disagree with me, you can tell me I'm wrong, but hapo wakuagi wamekubaliwa kusema yuko wrong. So how do you advise, utaambiaje msee hiyo reality ya you don't need to fight this to make this, you can just create your own thing without killing another?
Yeah. Yeah. The same way people can support Eve without trying to kill KOM.
Oh yeah.
You know? Because naona watu wanakuja kwa unsubscribe, like kama unataka kumsupport, enda tu msupport. The thing inafaa kuwa ni unafaa ujue mbona niko online to consume content. Does not mean lazima like ikuwe inakaa mtu from mse.
Yeah, from a specific person.
Unaget? Yes, as long as I'm consuming content, that's very okay. If kuna so much love towards somebody, now support them in other ways. Yeah, either share kazi yake.
Na kwani uko nasema ati una hope charge watu, are you thinking the same thing? Because mi uangaliaga Viusasa and the way Viusasa haijafika the next level.
Oh, yes, and it's because of Kenyans, nilikwambia, na si kwa ubaya tu. Hata 10 bob. 10 bob. No, Kenyans hawawezi lipia, sijui niite udaku ama niite content, but hiyo because first of all it's a process. Unajua mimi ndio kuamua ni kuje nilipie kitu, hiyo kuweka star nini nini ni process yenyewe.
Yeah.
And yet YouTube naweza kama mtu ni buy bundles na niingie na ni watch. Hiyo process ndio sitaki.
So convenience.
Kwanza utapata zingine hata lazima ulipe na card. Ni watu wangapi wako na card wenye wako interested na kuwatch vitu online? Sio kila mtu. So if your freak is something that naweza come nifungue na ni watch content na ni enjoy, that's very okay.
Okay, so wacha tulenge ya Africa.
Yeah.
Let's talk about something much older, Viusasa.
Kama vile sasa.
Yes, because me ya Africa na Viusasa kwangu the difference is the same.
Okay, ni kama same thing. Yeah.
So let's talk about Viusasa. Viusasa is coming with a billion shilling backing, sindio? The same thing na Base Video.
Yeah.
Ni base video?
Base bado iko, si ni kama base.
Yeah, but kuna ile the video platform.
Yeah.
Wacha, kuna Base, like kuna Base Radio, alafu kuna Base zingine, lakini kuna the Base video platform ilikuwa inafaa kuwa unaingia unalipia content, sindio?
Yeah. Yeah.
It's also not grown to the levels that we expect, even with the backing of Safaricom, sindio?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Why do you think this is the reason?
Because it involves the need of paying with my cash, my money, paying. If it was bundles, well.
Because sasa Base ni interesting because it's a corporate asking you to pay, because ingine ni individual asking you to pay without any advertising.
Yeah. Yeah.
But now Base is a corporate asking you to pay and it still struggles.
Yes. Yes, because inahitaji kulipiwa na pesa. If ingekuwa inahitaji bundles, that's very okay. Viusasa hadi ilikuwa na form, ilikuwa na kitu yenye you can watch the next episode. Do you know how exclusive that is?
Before. Oh.
But bado watu walikuwa walipi. Of course kuna wase wanalipa, but not to that standard, you know?
Not the numbers.
Yeah. And it's because it involves the need of someone paying with money, cash.
Because wacha hata tuangalie, I think Netflix ishaanza kumake profit, because Netflix for a very long time was not making profit. Na hii ndio information nasemaga, like mtu anafaa kuingia kwa internet unalearn hizi vitu before uongee uambie watu nini, 'cause Netflix for a very long time haikuwa na make profit. This time imeanza kumake profit sasa, I think since 2021 imeanza kunini.
Yeah.
Wacha niangalie ni since which year, but for a very long time hata ikuwa ina break even. Ilikuwaga ni shida juu ya shida, shida juu ya shida. Wacha niangalie. Okay, but I think maybe kuna wasee watatu understand on nini, waone kile tunamaanisha, like hii kitu ni ngumu sana, si vile watu hufanyaga inakaa simple. Like this, kuconvince people to pay money directly, it's a very hard whatever, and it's even hard without trying to kill something else.
Yeah.
Like we can just coexist and whatever.
Yeah.
So yeah, so buda, shukran. Vile nimesema, wewe unakuwaga ni masterclass ikikam to hizi story za digital.
Yeah.
Sijui ka ujiangaliaga hivo, like I need to be given a honorary degree. What feel hivo?
Mimi feel naweza Naweza elezea mtu how something can work, but I don't know kama naweza sasa ifanya kama business eti, nafanya masterclass na no, I don't think so. But ukihitaji kujua any information about YouTube, about Instagram, about Facebook, you can just ask me.
Yeah.
Yeah.
Okay. But so even you una agree na mimi that at the end of the day corporates ndio lipa kila mtu iko online.
Without corporate hatuwezi survive because hiyo ndo tunalipwangwa.
Directly or indirectly, si ndio? Of course.
Yes, hiyo ndo tunalipwangwa yenye in-stream ads. Kwani inatoka wapi? Kwanza hata imeshakwambia in-stream ads.
Yeah.
So there's no way you can make money online kama si hizo ads, na hizo ads ni corporate wameweka maadvert zao hapo. You know, unaweza imagine hata ni, before mtu kama mimi niamue kucreate na kukufa na media, najua what's coming. Do you know how much, let's assume Blue Band inaweka budget kwa Citizen annually? Bro, ni do.
Yeah.
You know? So itafika time hawa wasee wanasema acha tupatiane percentage fulani kwa online media companies, no?
Yeah.
Yeah.
Oh. Alafu nimenotice kuna swali moja hapa nilikuwa nimeandika but sikukuuliza. Ulisema Eve aligoigi through procedure gani kuzio? Sikumbuki mkibonga juu yake. What was wrong?
Yeah.
Ilikuwa small procedure, alikuwa msick wapi?
Oh, ilikuwa tu issue ya gastritis.
Oh, okay. Alikaa hosi for long sana?
Hapana, si ile ya kukuwa admitted, ni ile unaenda tu once nini.
Oh, okay. Alafu nini, the fact that the biashara mko mmeshikana yeye, maybe this is the last question naenda kuuliza. Kwa nini hukutry kumwambia this has to work? Kwa nini hukumwambia la tupendane tena? Because inafika go level where the business and the law and personal zimeshikana so much that you can't see there's no separation.
Inafuata ni if it's a business that you are willing to let go. Now, for instance, mimi niliacha mambo ya BNB. We had a client of 9 months.
Oh.
Hadi sahii tuko na client wa 9 months. But if Ali insist business ni yake na mimi nilitoka tu, because actually mimi sikuwa part of watu walisign hiyo lease agreement because I was not around. But the fact that alisema ni yake na ni yake, at the end of the day siwezi anza, oh, tulifungua pamoja. No, if you want to keep it, just it's okay, we keep it. Yeah. And she was like, oh, the only thing I can give you ni rent ulilipa.
Okay.
I don't want the rent. Just the fact that we may acknowledge that mi ndo nilipa rent, inamaanisha it's something we started together. Yeah.
But si rent tuchukue tu do yako, kwa nini ukuwe proud ukatae kuchukua do?
No, if already umeonyesha sign that unataka kuniruka out of business, bro, I am not there to stay. I can still, naweza anza vitu zingine na ziwork. Yeah. Wewe kaa nayo, kama itakusaidia ni sawa.
Yeah. So kuna watu wanasema this is the end of DirectorTREVOR. Is this the end?
Hao ni watu wana believe in, like, hao ni watu wameona what I've created before, that is Eve, in terms of brand, eh?
Yeah.
Yeah. And now they think that without Eve, I cannot do something else. Bro, like, I have so many things that I can do. Niko na vitu mob zenye bado ndo nazifanya. I told you, online media in Kenya, hata hatujafika level yote. Like, ndo tumeanza.
Yeah, najua ndio tunaanza.
Ndo tumeanza. And it's so sad that ukiangalia hata TZ wako mbele na si eti pia wameenda mahali, but hawa wase wamefanya a lot.
Like our internet speeds are horrible. Yeah.
Imagine how Kenya hatujafika hata hapo.
Hiyo ni kitu naweza taka kuuliza. Mufil ni kama TZ online ni bigger than Kenyan online.
It's big because hapo ndo tuliona. Mi nimekwambia nilijua online through Millard Ayo. If now I'm one of the pioneers wa online hii mambo ya kufanya content Kenya, and I saw it through Millard Ayo, what does it mean?
Okay. 'Cause
TZ mali wamefika saa hii, bro, hao watu if wangekuwa na mabudget, for me na feel TZ hata wako juu ya Nigeria in one way or another.
Wacha tubonge approximately. We of course ni mse unaelewa hii space yetu kabisa. Mtu kama Millard Ayo, ukiapproximate earnings zake, unafeel yo wakaje?
Najua na earn how much.
Okay.
Yeah.
So how much?
Ni kitu already wa Kenya wajue ana earn more.
Wacha wajue, ndio nataka mi nabonga na ule fala utamwona yuko hapa nje na kuambia, oh, sijui corporate zilamberasa.
Wacha ajue.
Mtoi wako ukimwekea sembe kwa kichwa, yani kwa meza, hajali kule pesa imetoka. Yani anataka chakula kwa meza. Mtoi wa Millard anakuwaga na chakula kwa meza kila siku, si ndio? So let's talk the figures.
Kwa in-stream ads pekee niko na close sources wanasema Millard anapiga kama 7 million per month.
Kenyan, not Tanzanian, because Tanzanian.
Yeah. Kwa instream pekee. Aya, kuja sasa mambo ya corporate, Millard ukiangalia ka video zake ndo akupatie chance ya anaanza advert before anze video is something big.
Yes.
Unajua ni kama mtu akikam kuniambia, "Trevor, nataka uniwekee video yangu before video yako ianze."
Oh.
You need to pay me a lot of money.
Yes.
Aya, ukiangalia kitu ingine, ule msee yeye ndo mainstream media wa TZ, yet ako online. Unaget?
Yeah. Yeah, 'cause anakuwaga clouds.
Yeye ni mainstream media wa TZ
Mm.
Anakuwaga clouds.
but ako online.
Yeah.
So in short inamaanisha huyu msee ndo anapata deal zote hadi za gava.
Yeah, ni network.
Ule msee ndo ni kama yeye ndo ni kama official TV ya gava. Juu mahali president ako hapo.
Mm.
Yes.
Huyo ni msee prezo wao anamtambua, yani anamtambua one on one. Una get?
Sawa. So tumesema YouTube instream tuseme anatengeneza 7 million. Hizi kupost, kuzia upost pia kina Instagram.
Na sasa ujue Millard ni msee atakupostia na ni ad si eti inakaa forever.
Oh.
Atatoa. Umelipa na atatoa. Kuna hiyo package ya sitaki kusema hiyo figure, but kuna dola kulipisha na atatoa hiyo post.
Mm.
So tuseme approximately Kenyan money huingiza 10 million a month.
Yeah, anaweza piga hata mo.
Si unasema approximate, like averagely. Damn. Wa. Lakini nafikiria pia yeye anafaa kuamka tu siku moja tukane corporate zote alafu approve ya wasee.
Mbona?
Sinakwambia kuna hiyo ujinga tuko nayo hii country, unashindagwa na mtu.
Mm.
Unapata mtu na cause pia kuna boy niliona alisema kitu interesting online that siku hizi ukitaka kujua Mkenya mjinga, akianzisha argument anaingizaga feminism. Sijui kwa umetolewa hizo zile utawakaje na dem, we ni fala.
So mi
Mlikuwa mnatengeneza do mingi sana na dem. We ni fala aje?
like nashindwa mambo ya udemu inaingilia wapi? Yet hii kitu ni biz. Apart from that, we were in a relationship. Kwani ulikuwa unataka ni date boy?
Mi nishaiwambiaga wa date boy wakazusha na mimi nikamwambia like unachukia madem sana. Si date tu boy mkwe mnafurahishana full time.
Mm. Mm.
Yeah, mnaambia najua fuck corporates, corporates sijui ni.
Mm. Mahagiana usiku unasema we go hard tomorrow.
Mnaagiana usiku. Like yeah, hizo ma comments za kijinga zishaanza kuingia kwa Kenya online media ziko. Hizo ma comments.
Naonanga hapo wakisema, "Oh, watani cancel, sina views." Unashindwa wewe bado unafikiria YouTube ina earn na views bana. MungaiEve was one of the biggest, one of the platforms zenye zilikuwa na a good CPM because we had a very huge audience ya diaspora.
Yeah.
Watu wengi wa diaspora walikuwa na watch news through sisi.
Yeah.
So our CPM huwezi linganisha na so many YouTubers in Kenya. Yeah, so mi mnaweza nipatie hizo 1.2K views zangu, lakini at the end of the month nitakuwa nimepata do inani sustain na inalipa employees wangu na inafanya naenda mambo, nafanya mama shughuli zangu.
Yeah. Yeah, okay. But hey, Buddha, mi is from sisi of course ile tunaweza sema ni good luck kwako. Of course pia good luck kwa MungaiEve, cause ile kitu muli achieve together kwangu ilikuwa beautiful, najua like na akina understanding love ends, najua, especially for young people.
Yeah.
Like tukiwa hapa tukidiscuss story yenyu, kusulishai discuss mimi akina Ian what tuko tunasemaga mko too young, mngeanza hii kitu mkiwa madhate, unajua bado mngekuwa pamoja, because una time life wake mwatandika mpaka dem ana places mingi za kwenda.
Mm.
Weka boy pia una feel like hiyo time uko na experience enough, hau need kuchapana huko nje, cause buda resistance ya kuchapana nje lazima ulikuwa umeweka juu. Vile nimesema good luck kwa nyinyi wawili. Nimefurahia kuona Eve ana do her thing, wanna do your thing. Nimefurahia pia kuchekia at least mliweza kuseparate the businesses. Yeah, with time ita vile I think kuna kitu I don't know kana kuquote, but kuna time nilisikia kitu kama ulisemaga you cannot force someone to love you, eh?
Yeah. Because it ndio kitu iwork. Yeah, ni poa kurespect the business aspect na pia the love part, cause hizo vitu mbili hazimix.
Although every time naona juu, buda ulikuwa umenoki udem ama ulikuwa umenoki tu pesa juu? Because usharudi sana bonga tu ya business. Sijasikia na part moja umesema like I loved her so much I cannot sleep. Inakuwa tu lazima urespect the business.
Yeah.
Lazima urespect the business.
Nilikuwa okay, of course hata kila mtu anajua nilikuwa nampenda, of course. Vile right now na address business sana because hapo ndio iliishia. Yeah, hapo ndio iliishia.
Yeah.
Yeah.
Okay, na hapo pia ndio si tunakamalizia, si ndio jo?
Yeah.
Yeah, so buda, lakini I think next time tukibonga naye, saizi ilikuwa like the hottest topic hapa Kenya. So imebidi to address your story ya the business, but I think next time tukikaa nawe nataka to go personal jo. Mi nataka kuenda na wewe back to time ukiwa mtoi mpaka the man that you became, because buda umeachieve vitu mingi sana. I don't think anyone can take anything away from you, considering everyone tasema, oh, tulipredict. Hizo ni maupumbavu. The main thing ni pesa mlitengeneza, na I hope uko set buda. Like uliinvest vizuri ama we ni mtu saizi tunaona jo Trevor jo iko hapa nje tunashindwa. Unachiki saizi vile ma Air Force One ni white, tutaanza kuziona jo zishaanza kuget brown juu unatembea sana.
Yeah.
Ulikuwa una invest ama ulikuwa una live large?
Mimi the kind of business yenye nafanya ni zile sipo kuambia Wakenya juu mtu akishajua ni yako haezi support.
Yeah. Yeah, najua. Yeah, najua kuna watiaji kao, but uko sawa.
I mean niko fiti.
Apart from media kuna other investments.
Yeah.
Okay, that's good, that's good to know.
Yeah.
So imekuwa ni 281.
281.
So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia 281 tukisema iko nini.
Iko nini.
Nafaa niseme hivyo?
Yeah.
Iko nini?